Zawadi ni moja, siku na mke wako, ashachegua. Mama kidogo likamuuma.
Kamuma.
Basi angalia athari ya kitu hiki kidogo ambacho kwamba kilimuuma mama, kilikuwa na athari gani? Athari yake ilimfanya Alqama wakati wa kukata roho ashindwe kupiga shahada.
Subhanallah.
Na ilikuwa imezoelekana wakati wa maswahaba, ilikuwa kila anayekufa lazima afanye nini?
Shahada.
Apige shahada. Lakini Alqama kila akiambiwa qul la ilaha illa Allah, Alqama hawezi. Jamaa ukamwambia qul la ilaha illa Allah, ulimi umefungwa, hauwezi kuzungumza kalimatu shahada.
Subhanallah.
Jamaa wakimbilia kwa Mtume, ya Rasulullah, Alqama anatuacha lakini ameshindwa kutamka shahada. Mtume swali la kwanza aliuliza nini?
Mamake hai.
Je, wazazi wake wako hai? Jamaa akamwambia baba yake amekufa, lakini mama yake yuko hai. Mtume Muhammad akaenda mpaka kwa mama yake. Wewe ndio mama yake Alqama? Ndio. Anaambie kuhusu wewe na Alqama vipi? Alqama kuhusu mambo yake mazuri ama mama asema Alqama ni mtu mzuri, ni mtu hamsu salawat, kwenye jihadi wamuona yuko katika laini ya mbele, mashallah, yeye ni mtu mzuri sana. Mtume amwambia twasema kuhusu masala yako wewe na yeye, je, uko sawa? Mama mwambia ikiwa ni kuhusu mimi na yeye, kidogo roho yangu Alqama aliniudhi siku moja. Alqama aliniudhi siku ngapi? Siku moja. Mtume amwambia yule mama, basi msamehe mtoto wako. Mama anasema siwezi kumsamehe, mimi nimekasirika. Msamehe mtoto wako. Ambaye siwezi kumsamehe. Kwa nini amuhimiza msamehe? Kwa sababu hawezi kuingizwa janna mpaka samehewe na mama. Mtume ambaye maswahaba kusanyeni kuni. Maswahaba watakusanya kuni, mama auliza kuni za nini? Mtume amwambia twataka tumchome mtoto wako hapa hapa duniani, aanze kuonja moto hapa hapa duniani ikiwa hutomsamehe, kwa sababu kitendo alichokifanya ni kitendo kibaya cha kukuudhi wewe kama mama. Lakini angalieni sikitiko la mama, angalieni penzi la mama. Ndiyo mtoto wangu ameniudhi, ndiyo mtoto wangu hakunifanyia mazuri, lakini vipi nitakubali mtoto wangu achomwe na huku niko namwambia Mtume, ya Rasulullah, vipi nitakubali nimuone mtoto wangu achomwa mbele ya macho yangu, kipande cha ini langu, mtoto ambaye kwamba nimembeba ndani ya tumbo miezi 9. Ya Rasulullah, siwezi kumuona mtoto wangu akichomwa. Mtume Muhammad ambaye basi msamehe. Pale pale yule mama akafanya nini? Akamsamehe. Kule kumsamehe tu, aonekana Bilal huyo yuaja mbio na bishara njema, na huko akimwambia Mtume, ya Rasulullah, tayari ulimi ushafunguka wa Alqama, ashapiga shahada. Mama tu kuwa radhi na mtoto wake, tayari kule ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Ndipo Mtume, Allahu Akbar, ndipo Mtume akasema aljannatu tahta aqdamil ummahat, pepo iko chini ya nyayo za kina mama. Lau kama si mama kumsamehe yule mtoto angelipiga shahada, na ikiwa hakupiga shahada angeliingia janna.
Akampiga.
Kwa hivyo tuwaheshimuni wazazi wetu. Kidogo aya alizosoma, aya ambayo kwamba alifungua nayo ndugu yetu kijana wetu, imetugusa kuhusu wazazi, tukasema afadhali tuwakumbushe kuhusu wazazi. Nina imani wengi katika sisi tuwaheshimu wazazi wetu. Mwenyezi Mungu ajalie tuzidi kuwaheshimu wazazi wetu. Na malipo ya wazazi ni kuanzia hapa duniani. Ukiwafanya mazuri na wewe utakuja kufanya mazuri na nani? Na watoto wako. Ukiwafanya mabaya utakuja kufanya mabaya na watoto wako hapa hapa duniani kwanza. Hapa hapa. Yule mmoja alimtukua mtoto wake aenda naye sokoni. Anapofika sokoni amwambia yule jamaa anauza pale, nataka uniuzie ile sanduku hapa.
Mtoto mwambia baba, sanduku la nini hili? Amba hii bwana nataka kumtia nyanyako. Muone sasa kimezeeka, balaya, wakija wageni afanya mambo ya aibu aibu, nyote za mtoka, matongo nini. Sasa nataka kumpangia mahali pake maalumu, tumfungie ili asipate kuleta leta aibu zake. Ile mtoto akamwambia, ba, kwa nini hatununui sanduku la chuma? Baba akafurahi. Akasema, kwa nini mwanangu? Maana aona kuwa amezidi kufanya nini? Kumsupport. Wewe wanunua la mbao, la mbao litafanya nini? Litaoza, litaharibika. Kwa nini hatununui sanduku la chuma? Sasa baba muuliza, kwa nini? Mbona wewe fikra hiyo? Fikra nzuri sana. Ambaye kwa sababu hili la mbao litaoza na mimi nataka lisioze, tununue hili la chuma ili nyanya atakapokuondoka, atakapokufa, alafu hiyo ni zamu yako ni kuingize wewe
Hapo kwa hapo.
hapo kwa hapo. Kwa hivyo nunua la chuma. Nunua la chuma. Ikabidi yule mzee arudi asinunue tena. Na visa viko vingi, hata visa vya kupanga, visa vya kihakika. Kamata dinu tudanu. Ukimfanya mama yako mabaya utakuja kufanya, ukimfanya baba yako mabaya utakuja kufanywa hapa hapa, isipokuwa tu tofauti mmoja. Wewe ulimfanya shubiri, wewe utakuja kufanya pima nzima. Labda wewe ulimtukana, ulikuwa una kawaida kumtukana tu mama yako, wewe utakuja kupiga haswa na mtoto wako, piga kwa bakora. Kwa hivyo tuwe na tahadhari, wazazi wawili. Mwenyezi Mungu hangalisema wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, hangalifungamanisha baina ya kutaka kuabudiwa yeye akamtaja na mama na baba hapo hapo, akafungamanisha baina ya kutiiwa wazazi wawili na kuabudiwa Mwenyezi Mungu. Sasa tutamuita kijana wetu aje atutolee mawaidha, na kijana wetu wa leo ni Said Faiz. Na Said Faiz yeye ni mmoja katika wale ambao katika vipindi vya nyuma katika msikiti wa Mahuru, kama sikosea, alitusomea Qur'ani. Leo amekuja kututolea darsa inshallah.